Naam, asante sana mtazamaji wangu ambaye unaniangalia muda huu. Hapa nilipo nipo na bwana mmoja atajijuza yeye ni nani na anaishi kijiji gani katika hii shehia ya Tazari. Naam, bwana mkubwa, wajulishe watazamaji.
Asante. Bwana watazamaji, mimi naitwa Mwadili Juma Makame aka Mzee Mapanga. Mimi ni mkazi wa Tazari Mabuzini
Na mzaliwa hapa hapa Tazari.
na mzaliwa hapa hapa.
Ah, sasa bwana Mapanga, nimekuja hapa mimi kukuhoji, yani kuhusiana na lile pango ambalo linapatikana kule na sasa hivi linaitwa Tazari Cave.
Aha. Yes. Ndiyo.
Hivi lile pango unalifahamu kivipi? Maana nasikia pengine kama we unalifahamu hivi, lakini nifahamisha zaidi mimi nijue, lakini na mtazamaji wako ajue.
Asante.
Eh,
Tukilizungumzia pango lile, ninavyolifahamu mimi, pango lilikuwepo kabila ya hata mababu zetu, lile pango lilikuwa lipo, ila tu kulikuwa kuna kitu kimoja bado halijajulikana.
eh, mm, mhm, mm, mhm. Haijajulikana.
Ehe. Kwa hiyo baada ya kujulikana kwamba ule undani wake sasa, ndo jamaa wakatengeneza utalii.
Ehe, utalii.
Ehe.
Kwa hiyo nilitaka kujua wewe ndo mvumbuzi wa kulijua lile pango au vipi?
Mimi ni mtu wa kwanza kuingia ndani na ndo ukapatikana uvumbuzi.
Ehe, uvumbuzi.
Ehe.
Kwa hiyo mbona hatukuoni kuoni hata ukiwa na pirika za pale hatukuoni? Eh.
Ndiyo, ndiyo, unajua kilichonisababisha kwamba mimi ni msinione kule ni mapinduzi.
Mhm. Ni wapi ndugu?
Ehe. Unajua hawa ambao kwa kunawaona kwa sasa hivi na wanajifanya ni wenyewe sawa sawa na kusema wao ni wamiliki wa ile ardhi, lakini hata hayo mapango si ya kwao.
Mhm. Mhm. Si ya kwao.
Ehe.
Ila
Mapango yanabaki kuwa ni mapango, isipokuwa kuna ule uzinduzi.
mm.
Kwa hiyo walichokifanya wao baada ya kuonekana yale mapango, wakapamiliki pale mahali, wakapafanya kama ni pao, na ndo wakajenga ile mibanda, na sasa hivi ndo wanaendeleza ule utalii.
Mm. Ni pao. Mm. Unaweza ukanifahamisha yani ni vipi ulilitambua we, yani kivipi?
Ehe.
Eh.
Bwana, lile pango mimi nilikaya katika mizunguko yangu, kuna nyakati lile pango mimi niliona kupitia ndoto.
Mm. Ndoto.
Kuna lile pango mimi nilipata kupitia ndoto.
Mhm.
Kwa hiyo wakati nimelala, kwa kule usingizini kwangu nahisi kama nipo maeneo ambayo kwa bado sijayafahamu.
Mm.
Na ndoto hii nilikuwa inanitembelea karibu kama miezi miwili.
Mm. Mm.
Ehe, nahisi kuna jamaa kanakuja kunichukua, tunakwenda sehemu, lakini bado sijaifahamu.
Mm.
Kwa sababu ilifika wakati kwenye ndoto njozi zangu mimi nilikuwa napenda nilale ili zije zile njozi, kwa sababu zile njozi zilikuwa zina mivuto mizuri kweli kweli kwa mie.
Mm. Ah. Ah.
Ilikwenda mpaka kuna wakati nikaanza kupawikia fikra, tena si mahali fulani hapa kunaona.
Mm.
Kwa hiyo kuna siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa,
Mm.
naona kama baada tu ya kusoma azana ya kwanza siku ya Ijumaa ile, nilianza kuingia chakachani kupatafuta pale mahali.
Mm.
Siku ya kwanza ikashindikana. Nilikwenda hivyo usiku, ikaja njozi. Kuna jamaa wangu mmoja kanaishi Bumwini, alikuja kunitembelea, nikamwambia bwana, kuna hili na hili na hili.
Mm.
Kuna siku nikampeleka pale, lakini ikashindikana kunini hili.
Mm.
Kuna siku ile njozi ilikuja sasa, lakini sasa nilikuwa kama niko macho na nipo kwenye usingizi.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia siku ile pale sehemu ndo nikapafahamu kwamba hapa ni sehemu fulani na hapa ndo kwenye lile dubana.
Mm.
Kwa hiyo
Tuseme uamuzi ambao upo pafahamu tena ulichukua uamuzi gani tena?
kutokana na zile njozi ambavyo kwa zilikuwa zinakuja, nilichukua uamuzi wa kupenda niingie ndani ya pango.
Mhm. Ukaingia.
Nikachukua ngazi kwa mjomba wangu hapo sehemu kwa mjomba wangu ilikuwa kana ngazi zile za kupandia nyumba.
Mhm.
Kwa nikaenda kuchukua, ilikuwa usiku kama saa 4. Nikaenda nikachukua ile ngazi, nikaenda nikaingiza ngazi kwanza ndani ya pango lile.
Mhm.
Halafu nikasema bismillah, sasa lolote liwalo na liwe.
Mm.
Nikaingia kipande mpaka kipande hichi hapa.
Mm.
Nikamulika tochi pembezoni pembezoni mle kwa uangalifu zaidi.
Mm. Aha.
Hata baadaye nilipoona kuna usalama mwingi nikamaliza.
Mm.
Kuingia kule nikaanza kupiga tochi ndani ya lile pango.
Mm.
Niliona mengi, haina haja pengine kuyasimulia kwa sasa hivi, lakini kiufupi nimeona mengi.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo baada ya kuona vile Nilikaya na siri yangu kama mimi ni na mimi, hakuna mwingine ambaye kwa kanaifahamu.
Eh.
Sasa ushakunaku wangu mimi mwenyewe ndo uonipoza, kwa sababu tena tuko kwenye maskani yetu hapa.
Mhm. Mhm.
Kuna jamani nikawasimulia, nikawapa taarifa, na pia ilikuwa ni siku ya Ijumaa, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm.
Ni kuna jamani nikamwambia, jamani, tuenze tukatembee mahali fulani kina Bao Haji Kombo hapo.
Mhm.
Sehemu gani? Ah, hapo Shimoni. Shimoni, ehe. Shimoni. Ah, bwana Mapanga kuna tunini hilia. Shimoni, ehe. Hutendangia we, nikamwambia lile shimo kwa vile na uzoefu najo. Tenze tuni. Kwa hiyo tukachukua ngazi, tukaenda tukatia ngazi. Tena vile vile ikawa ile siku ile tena ni mtu wa kwanza kuingia mule.
Mm.
Nikaingia na wao wakafuata, tukatembea zile sehemu nani hii. Sasa wakaanza kutoa baadhi ya vifaa mule ndani kama mawe nini ilikuwa wanabanja banja.
Okay. Mm.
Watu si wale kina Bawaji, ila watu wote na wale wakaanza kuwa wanabanja banja mawe.
Tuseme mawe ilikuwa yana mng'aro vile vile kama sasa hivi au hapo mwanzo ilikuwa yanang'aa zaidi?
Ah, mwanzo ilikuwa kidogo yana mng'aro zaidi.
Mm.
Ehe, ilikuwa mwanzo yana mng'aro zaidi. Halafu pamoja na ule mng'aro, kwa kweli kukawa kuna siri ndani yake.
Mm. Mm.
Sasa likaanza kutangazika shimo we shimo. Hawa ambao kwa sasa hivi wanajifanya wao ndo wazinduzi, taarifa hawana.
Mhm. Mhm.
Kunaona?
Mhm.
Taarifa hawana. Watu wanakwenda pale, wanaingia ndani, wao wanaojifanya wazinduzi hawana taarifa.
Hawana taarifa.
Kwa hiyo walikuja kama ni wageni tena, wao baada ya kuja pale kuingia mle ndani ilikuwa wanaogopa.
Eh.
Ehe. Kuingia ndani ilikuwa wanaogopa. Kuna watoto wao wawili watatu ndo wakajifanya wakakamavu, ikawa ndo wanaingia sasa.
Eh.
Sasa kwa vile lile eneo ndo liko kwao, wakaanza kulimiliki.
Mm.
Kunaona?
Mhm.
Na kwa vile lile eneo liko kwao ndo wakaanza kuitengeneza historia. Lakini siku za kwanza mtu yoyote ambaye alianza kupitia mitandaoni, ni mtu wa kwanza kuingia mtandaoni kutokana na historia ya shimo lile ni mimi.
Mm. Yeah.
Kwa sababu mimi ndio wakaja hawa watu tunahojia, wananihoji kule ilikuwa kuwaje, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Nilizungumza na waandishi wa habari wengi tu kupitia lile pango. Lakini kutokana na majensi au ambao walikuwa wananitengenezea ndio nikaamua kuachia pango lao.
Mhm. Wachi.
Lakini kwa historia yoyote mtakayoisikia, historia yoyote mtakayoisikia ya uongo, ela nitakatoa mimi ndio sahihi.
Mm. Yeah. Uongo. Eh. Sasa
Lakini kwa wale wa bwana,
ngoja nikuulize, yani pale pana historia kuwa pango lile liligundulikana mwaka 2013. Hivi wewe uliligundua mwaka gani tuseme? Eh.
unajua si mtu wa kuika kumbukumbu, lakini inawezekana ikawa hapo sahihi, kwa sababu baada ya kuligundua lile dubwana haikuwa siku nyingine, tuna bahati ya utalii kwa huku kwetu sie.
Mm. Mm. Mhm. Eh.
Kwa hiyo ndani ya kunini hilia nini hilia, wakaenda wakaliunga na jamaa mmoja kule Nungwi, hoteli moja kule wanaita hoteli za Beko sijui nani jamaa gani wale, ndio wao kuja kuwaunga mkono.
Mm. Mhm.
Na hao tena ndio ambao kwa walitengeneza historia wanayoitaka wao wenyewe.
Yeah. Eh.
Lakini kwa sababu lile pale baada ya kwamba ndo tushaanza kulingia lile pale, kwa hiyo kwa kutengeneza utalii lile kule tukaamua kulifunika.
Eh. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo kuna jengine kupitia lile kule, kwa sababu kila kitu kinazaa.
Mm. Mhm.
Si kama wanauza viumbe wanyama na viumbe watu.
Mm.
Hata jiwe kutoka na ubunifu linaweza likazaa. Na linaweza likazaa kutokana na kitu gani? Kwa mfano jiwe hili lina madini fulani, lakini yawezekana ikawa hili ni chanzo tu ya kujulikana jiwe jingine.
Eh.
Unaona? Sasa lile shimo lile pale lilizali kutokana na kwamba tuna tamaa ya kuingiza pesa. Tuliamua hili tulifunike, tutengeneze jengine kupitia historia hii huku.
Eh.
Kwa hiyo hili huku likazalisha hili huku. Kwa hiyo anayesema kwamba kalizindua fulani ilikuwa kanatafuta mawe, si sahihi.
Si sahihi.
Si sahihi.
Ah.
Si sahihi.
Sasa tukija kwenye ubavu mwingine tuseme, maana nimetembea tembea hapa hapa katika kijiji cha Mabuzini, nimeona pana banda hapo sehemu hapo, banda lile la nini lile tuseme?
Hili banda hili hapa ni banda ya yetu si wana kijiji.
Wana kijiji.
Kwa mfano kama maskani.
Maskani.
Kama maskani.
Ah, maskani yani kukaa muda wote au vipi?
Muda yani masaa 24 watu wapo.
Masaa 24. Eh.
Na TV pale au vipi?
Tulipata mfadhili akatugaia kijitivi tunaangalia angalia mipira nani.
Mm.
Sasa hivi ndio kuna watoto wanaangalia angalia wanyama.
Mm. Sasa hivi nkuulize, maana tukirudi tena kule katika lile pango, yale mapango yako mawili, maana kuna moja unaweza ukaingia ukatokea juu, baadaye lipo na jingine, tuseme ndo we uliyakuta vile vile au vipi?
Asante.
Mm.
Yale mapango
Mm.
baada ya kwamba tunatengeneza mfumo wa maslahi,
Mm. Mm.
ile njia iko hivi, kuna njia kwa huku, kuna kuja mpaka hapa, kunatokeza nje, yaani kiasi pana urefu wa mita 70 80 kutoka tundu ile kule hadi tundu hii hapa, pana urefu wa mita 60 mpaka 70.
Mm. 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 Mm.
Hapa kunatokeza nje, yani kunapata hewa ya ulimwengu huu.
Mm.
Sasa hapa kuna masafa mengine ya kuingia pangoni tena. Sasa pangoni kuna njia hizi mbili, kuna njia mkono kusoto, kuna njia mkono kulia, kuna njia mkono kusoto.
Mm.
Sasa hii njia hii wakati ule ambako mimi bado hawajanisaliti, tumetoa dongo.
Mm. Naitwa dongo
Tumetoa dongo, na kwa wakati huo lile dongo lilikuwa watu wanachukua mbolea.
mbolea, yani
Tukatangaza kirasmi ilikuwa ni mavi ya popo. Unaona?
yani ilikuwa mna popo.
Ilikuwa ni makazi ya hii njia hii ya mkono kushoto, ilikuwa ni makazi ya popo. Kwa hiyo mle tulikuwa tunaingia na tochi zetu tunakwenda kuchimba.
Mm. Ah.
Kunaona kidole hiki hapa, nilipata majensi pale, nilipigika nyundo.
Ah.
Na tulikuwa tunatengeza watu wawili tu.
Mm. Sasa nkuulize, yani maana wewe ndo mwenye historia ya kweli, ulipoingia pale, yani ilikuwa pana dalili ya kuwa na makazi ya watu waliwahi kuishi au vipi?
Kuna yani taukia ufahamu wangu na wababa na wababu na wababuye babu, hakuna makazi ya watu, ela kulikuwa kuna makonde ya watu.
Mm. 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 Makonde ya watu kote
Makonde ya wanakwenda kufanya mambo yao za kilimo, shughuli za kilimo pale pale juu.
za kilimo pale pale juu bila kuliona.
Wakuliona wanaliona, lakini hakusubutu kuingia mtu kwa hiari, ela inasemekana siku hizo
Mm. Mm. Mm.
wazee waliwahi fanya mambo yao, kuna mtu walimnanihilia, alipata majensi kidogo, yawezekana ikawa walimpiga akafariki, wakaenda wakamuhifadhi, akatupa kule chini, lakini hakuingia mtu, hakuingia mtu.
Ale. Mm. Hakuingia mtu badala yao. Ah, kwa hiyo ilikutika mifupa mle au vipi?
Nilikuta mifupa.
Ah, sawa sawa.
Nilikuta mifupa.
Mm.
Na mpaka sasa hivi ukisubutu, si lile kule, hili hapa, ukisubutu kuingia ndani, ukisubutu kuingia ndani, baada ya kushuka tu hapa chini hapa, tizama utaikuta mifupa ambapo kama hata kesho.
Mm. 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 Ah. Mm. Sasa Bwana Mapanga, hebu kwanza nijuza zaidi kwa sababu najua hujanielekeza zaidi kwa sababu yale mapango yako vipi? Ukiingia ili huku unatokezea hapa, baadaye lipo jengine au kuna jingine zaidi?
Haya, nilizungumza kwamba kila kitu
Mm. Mm.
kinazalisha.
Mm.
Kwa hiyo shimo la kwanza hili tunalizungumza ni shimo mama.
Mm. Shimo mama eh.
Shimo mama, silipo shimo ambalo kwa lilifunikwa mfuniko wa nani geti.
Mm.
Sasa lile ni shimo la kwanza ambapo lilianza kuingia watu, na lile lina masafa, tena lina masafa kwa sababu naona kule ndani kwake milima ile ya kupanda na kushuka, kupanda na kushuka.
Mm. Mm. Mm.
Kuna milima hii sita kwa kuihesabu 1, 2, 3, na kwa kila mlima kwa hatua za kufikiria unaweza ukatembea kama mita 50, 60 mpaka 70, na kuna ukuta mlima mwingine.
Mm. Si. Mm.
Kuna tembea mita 50 mpaka 70, kuna ukuta mlima mwingine.
Ah.
Kwa hiyo milima hiyo kuna sita. Halafu mbele huko kuna kijia chengine kilikwenda hivi, kijia chengine kikienda hivi.
Mm. Mm.
Ukikipata kijia hichi kilichokwenda hivi, mbele kutenda kutajibwe limeganda, huku limetaiti na huku limetaiti.
Mm.
Huku kuna uwazi na huku juu kuna uwazi. Automatically kama kutaamua upite chini, kuna pita chini, kuna kwenda zako na huku.
Yaani chini chini tuseme ukipita hapo chini uiname au vipi?
Ukiamua kupita kuna kwenda size hii, kuna na size hii.
Eh. Eh.
Lakini huku kuko baki kote kuna tembea hivi.
Mm.
Ila ndo kama unavyojua shimo pengine kutoka pale mpaka hapa.
Sasa. Mm. Eh.
Kuna tembea hivi na kitochi chako mle mwenyewe kuna kwenda kumulika mulika.
Mm. Ah. Sawa sawa. Yaani tuseme hilo uliloingia kwa pengine unaweza tukija kwa juu unaweza ukafika kiasi ya sehemu gani? Nungwi unapita au vipi?
Nungwi,
Eh.
unajua fikra za kufikiri unaweza ukapatia ama ukakosea, lakini kwa fikra zangu mimi, maana hele hele kwenda hivi lilikwenda hivi.
Eh. Mhm. Mm. Nilikwenda hivi na huko kusini. Ah.
Kwa sababu nilihesabu kama vile vilima sita, na kwa kila kilima kutoka kilima kwenda kilima hapa kuna mita kama 60 70.
Mm. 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 Mm.
Maana yake ukijumlisha 70 mara 6, kunaona ukizijumlisha hapo unaweza ukapata kama mita kuanzia 400 na kuzidi, kunaona.
Mm. Mm. Ehe.
Lakini pia milima hiyo hujalifika mwisho, hujalifika mwisho, kunaona bado kuna kwenda huko mbele, ndio kuna matambi mawili, ukiamua kwenda hivi, ukiamua kwenda hivi, kunaona.
Hujalifika mwisho bado. Ah. Eh. Kuna watu. Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema Nungwi halitofika, lakini linaweza likakaribia. Kama lilikwenda na huku, Nungwi halitofika, lakini linaweza likakaribia, kwa sababu bado sijajua kutoka masafa ya pale nilipo kwa juu mpaka Nungwi kuna mita ngapi.
Likakaribia. Kam. Mm. Kwa huku kusini vipi?
Na kwa huku kusini naweza nikasema pengine tunaweza tukafika maeneo ya Mbuyuni, yani Kilimani Mbuyuni pale, kwa sababu unaona siku za kwanza zile tulikuwa tunaingia tena kwa mwendo
Kilimani Mbuyuni. Mm.
mkali sana, basi kulikuwa kunachukua karibu muda wa saa, kama kutalitembea joti lile, karibu muda wa saa na nusu
Eh. Ufike unapokwenda au kwenda na kurudi.
ufike, hujafika mwisho.
Eh, hujafika mwisho.
Kwa sababu lile kila ukienda na huko basi kidogo afya yako kidogo kama itakuwa afya ya kipazipazi, basi hutolifika mwisho, hali kunachanganya, kunachemka.
Mm. Mm. Kuna changanya. Kuna chemka. Ah. Kwa hiyo.
Kwa sababu mimi hizo siku hizo ambazo kwa bado hawa watu hawajalijua lile, nilikwenda mpaka kuna kumlima wa sita mbele, kuna kokona kule, kona hii na kona hii, nikaamua nisende kona hii ambako watu wanakwenda, niende kona hii mnyoosho ule.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Nilikwenda zangu mpaka mbele, nilizima, yani nilizima, sijifahamu kabisa kabisa, sijifahamu.
Mm. Mm.
Hapo niliamua nitoke, lakini sina kimwiriko, yani sina tochi, natumia bahati nasibu
Huna tochi. Mm. Yaani ulipokwenda ilikuwa kuna tochi, lakini uliporudi huna tochi.
na tochi. Niliporudi sina tochi, sina tochi, kwa sababu tena ile akili yangu mimi kama kuna nani wale bwana wakubwa siku ile walikasirika na wakaamua na veo wanifanyile mchezo.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo siku ile mimi nilitoka mule kwa neno bahati nasibu, nilikuja zangu nani hii nakwenda kinini hii tukihisia, lakini mwendo mkali mpaka nafika mlima wa sita, hisia zikanituma kwamba huko mbele kuna kama mkanaa fulani, lakini huwa mbali.
Isi. Ah. Eh.
Kwa hiyo kama nafuata ule mwanga tu, lakini spidi ya uhakika, maana tena ule milima ile napanda kwa kutambaya.
Eh. Kwa kutambaa. Tuseme hiyo milima kwa pengine urefu wake unaweza ukafika kiasi ya futi ngapi?
Ama urefu wake kama mimi na futi tujalie 5, basi urefu wake sio nini hii, lakini urefu wake ndio utafika kama mimi au mimi mdogo.
Eh. Tuseme 5 mpaka 10. Eh. Ah. Eh.
Kwa hiyo unapofika pale kwenye mlima hubidi imenitambaa.
Utambaa. Ah.
Nikasafiri mpaka nikakuta hali ya kawaida. Baada ya kufika tu pale hali yangu ikaja fresh.
Mm. Giza lilikuwa vipi?
Giza, giza usiseme.
Eh. Siseme.
Yaani kama kutazima tochi, kuna maeneo watu wanazima tochi.
Eh.
Yani huu mkono uwe hapa.
Huona.
Basi yani ile hisia kabisa, hisia pia haifanyi kazi.
Ah. Sasa niulize mfano, maana wanasema kuwa yeye ni mvumbuzi wa kwanza kwenye historia yao kule, ni mvumbuzi wa kwanza kuingia kwenye shimo bila tochi na akatoka bila tochi. Hivi tukisema angefika huko ulikofika wewe, angalitoka hivi? Tuseme hatoki.
Hatoki. Hatoki.
Eh.
Hatoki.
Ah.
Nisikiliza.
Mhm.
Nisikiliza. Mtu yoyote ajiulize.
Mm.
Mtu yoyote yule ajiulize ndani ya pango. Ndani ya pango ambayo kwa miaka yote lilipotengenezwa na mwenyewe Mungu.
Mm. Mhm.
Hivi mtu anaweza akaingia kirahisi?
Ah.
Kwa hiyo ili ungile lile pango liwe lishafanyiwa vitu viwili muhimu.
Mm.
Iwe kama kuna kibwengo kimekuamuru ungie mle, pia kwa lazima mbili, kwa sababu vibwengo ama majini wana uwezo wa kukufanya wewe kwa vyovyote ufanye vile wanavyotaka wao.
Mm. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kama hutangia kimazingira hayo, huwezi ukaingia kwa sababu kushalijengea itikadi lile pango tauki aliwepo pale, si babu, si bibi, si kaka, si dada, hajawapo kuingia mule.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Vipi mie nikaingia kwa kuninihilia, kwa kuiuza roho yangu?
Ah.
Maana yake hajawahingia mtu yoyote, yani hakuna historia yoyote, hakuna historia yoyote.
Mm. Na ndugu mtazamaji, nafikiria unamsikia Bwana Mapanga hapa anavyoeleza kuwa ukitaka historia zaidi ya pango kuhusu lile pango ambalo sasa hivi linatumika Tazari Cave pale, ukitaka historia zaidi umkute yeye. Nafikiri yeye atakujuza mambo mengi tu mbona.
Mengi sana, mengi sana kuliko tena hata hayo ambayo kwa walitangaza kwenye vibao.
Ehe. Eh.
Na hivi
Eh.
tunavyozungumza, basi nazungumza tena kwa ushahidi kamili, tena kwa kujiamini sana.
Eh.
Wanachokizungumza kwamba wale wanaowatangazia
Mm.
si watu kutoka kwetu,
Sio tu kutoka kwetu.
lakini humu mitaani, yani msinihoji mie, mumtafute mtu mwingine yoyote ambaye kwa kana kumbukumbu ya lile pango, basi katakwambia hawa wanaojifanya wenyewe si chochote si chochote, hasa mkataka historia ni ndani kwa fulani.
Mm. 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 Kwa fulani.
Ehe, yani ndio mie, hakuna mwingine.
Yaani sema ile historia pale wanazuga tu uongo.
Wa tena wanazuia tu, wanazuia tu kwa sababu kwa mfano mukenda kuwa hoji, akatokea mtu akasema yeye ni mzinduzi wa kulizindua lile baada ya shughuli zake za ujenzi kwenda kuokota mawe.
Mm. Ah. Mhm. Mm. Mama. Mm.
Muulize lile pango lilitoka lizindue lina miaka mingapi na hiyo nyumba yake ina miaka mingapi?
Mm. Ah. Na ukiangalia sawa sawa mbona? Kwa sababu kanasema kuwa lilizinduliwa mwaka 2013.
Kivipi?
13 hivi sasa ni mwaka ngapi? Si kama karibuni takriban mwaka wa nafikiri wa 8 hivi au wa 9 hivi.
Haya, kama mwaka wa 8 nyumba yake kanajenga kwa ajili ya kuyoya.
Eh. Mm. Kwa ajili ya kuoa.
Unaona? Lakini sasa hivi kana wari keshaozesha na wajukuu kanao.
Ah. Na eh, venye kupishana.
Maana yake ni vitu vyenye kupishana, vitu viwili vyenye kupishana. Kwa hiyo nyumba ilitangulia kabla ya kuzinduliwa lile shimo.
Eh. Eh. Ah.
Unaona? Ile nyumba ambayo kwa ndo historia iliyosababisha kwamba aende akalione lile pango.
Eh. Mm.
Maana yake ile nyumba ilijengwa kwanza, ikamaliza, akapewa mke, akapata watoto.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Ndio ikaja likatambulika na lile.
Ah.
Kama kutamuuliza nyumba zake zote, katakwambia nyumba zangu mimi taukia nijenge, hii ina miaka 20, hii ina miaka 18, hii ina miaka mingapi?
Mm.
Shimo lina miaka mingapi taukia lizindue?
Kuzindua wake na miaka 8 nafikiri miaka 8 na miezi kadhaa.
Miaka 8. Kwa hiyo nyumba zilitangulia kwanza kabla kuzindua lile.
Kabla ya kuzinduka na shimo
Kwa maneno ya historia na kwa ya nini?
ya uongo.
Ya uongo.
Mm.
Lakini kwa vile ndo wale wanaowadanganya si watu wa hapa, wamerizika nayo.
Mm. Aha. Aha. Kwa sababu
Lakini hivyo ndo ilivyo.
lazima kwa kuja mtu mwingine timu mgeni ukamwambia hivi na hivi akataamini la eh,
Kataamini. Lakini pia huyo mgeni asije, yule mgeni asije akauliza kwani hiyo nyumba yako ina miaka mingapi na hili pango lina miaka mingapi?
eh,
Akauliza hivyo, katakutani vitu viwili vyenye kupishana umri.
tofauti. Mm.
Nyumba ilizaliwa kwanza, halafu ndo likaja likazaliwa, likaja likazindua lile shimo.
Mm. Hivi nkuulize Bwana Mapanga, tuseme kwa hapo zamani ilikuwa hizo shughuli za uchumi, yani mtu akitaka kujenga nyumba ndo sema ilikuwa mnafika sehemu gani tu hata kwenda kutafuta mawe ya kujengea?
Haya, kwa huku kwetu sie tulikuwa tunachimba humu humu.
Mm. Mm. Humo humo.
Kwa kule kwao wao
Eh.
hawajafika kule, kwa sababu eneo lile lina mashimo mengi.
Hawafiki huko. Eh. Mm.
Eneo lile nakutajia mashimo. Kuna hapa shimo linaitwa Pangadebe.
Uh-huh.
Urawejua yake kuna shimo ambalo kweli kwa kanalima mzee Rumba.
Rumba. Mm.
Ilikuwa kanalima viazi. Hili ni shimo ambalo kweli kwa wanakwenda kutoa mawe. Sawa na kusema zile nyumba za pale pao nyingi mawe yake ndio yanatoka hapo.
Eh.
Ukitoa hapo kuna unajua kidogo kuna shimo na vile ndio ilikuwa automatically kwa kwenda kutoa mawe. Unaona? Ukitoa hivyo kuna shimo jingine ambao kwa sasa hivi kanatengeneza utalii mjomba Ticha. Na huo utalii ndio wanakwenda kuuzuru wao wao hawa ambao kwa ndio wana nini. Kwa sababu walitengeneza wanyama wale kupitia kufinyanga dongo hivi.
Finyanga dongo.
Akatengeneza kwa mfano kama nani huyu nyani, wakatengeneza simba, wakatengeneza nyati, unaona. Lakini baada ya wiki mbili tatu hawa ambao kwa ndo walinizurumie wakamzuru mjomba Ticha.
Wakamzuru.
Wakaenda wakawavunja wale wanyama wake wote. Unaona?
Tuseme kwa pengine pango la mjomba Ticha, tuseme najo watu walishawahi kuingia au ama vipi?
Pia watu hawajawahi kuingia.
Hawajawahi kuingia.
Ela baada ya utalii kuwa ndo unaenea, na yeye akaamua atengeneze utalii wake. Ajipange kupitia utalii. Lakini sasa ndani ya kujipanga ndo wakatokea wahalifu wakawa wanamzuru.
Wakawa na mzuri. Tuseme hapa ja pale katika hayo mashimo ambayo umanitajia, tuseme wadudu ambao wanazuru, tuseme kama chatu, nyoka wakubwa wakubwa hivi, hamna?
Haya. Chatu ni mdudu ambaye kwa madhara yake ya lazima atamani.
Atamani.
Lakini kama hajatamani, chatu una uwezo wa kumkiuka sikuzuru.
Asikuzuru.
Una uwezo wa kumgonga kwa mguu hivi kama kumkwaya na asikuzuru. Lakini atakapotamani kufanya kitu, hapo ndo anaweza akakuzuru. Lakini pale anapotamani akupige hivi cha, na ujue kwamba sasa hivi niko mikononi mwa chatu. Ukifanya ujuzi wako, ukifanya kufaulu, yale majeraha hayatokuathiri ya majeraha ambayo kwa kata kupiga nyoka.
Kama nyoka.
Kama nyoka kwa mfano, nyoka wengine ukitoa chatu. Kwa sababu mimi mwenyewe chatu nishakamata.
Sawa sawa.
Halafu hiyo pango hili.
Shaka.
Chatu tulikuwa tunawasikia kwa hapa nyumbani wanatetea kule msitu. Tata wanatetea. Kuna mwaka mmoja tukatoka hapa ni kikundi chetu. Tukaenda tukamtoa chatu kwa ushirikiano wa watu wa huku na watu wa kule.
Na watu wa kule.
Tukamtoa chatu, ilikuwa kana mayai tele, kana lalia. Akakatwa kichwa, kichwa akakichukua mzee Alikombo, kanachukua kwa movie wa simu kubwa hizi, akatolewa mawio. Kwamba kuna mzee amefanikiwa kumuua chatu mwenye urefu wa mita, zile mita kidogo zimenitoka.
Mita.
Lakini tulimtoa kwenye mawio mzee ilikuwa kanazidi.
Alikuwa kanafika mita 2. Kanazidi.
Kanazidi karibu kama mita, wenye mawio kule walimtoa mita 6, lakini yule chatu ilikuwa kama mita 4 na kidogo au mita 3 na kidogo.
Tuseme hayo mayai yake alikuwa na ukubwa kiasi gani?
Mayai yake ya ile chatu kwa yule ambaye kwa alikuwa kesha kuwa mkubwa urefu, kwa sababu hichi kidogo hichi, lakini urefu wake kuna chona hichi. Urefu wa yai la chatu, urefu linafika hivi, lakini unene kama yai ya bata.
Kama ya bata.
Isipokuwa yayo hayana kigae cha kuweza kulivunja hivi.
Yeah.
Yana ngozi jeupe, lakini linakuwa lina ngozi.
Lina ngozi, ehe.
Lina ngozi ile kuvunjika yake linaweza likabovuka tundu kama hii. Lakini halivunjiki kama gae ya mayai tunayoyazoea.
Hatua gani mliyachukulia tuseme?
Hatua ya kwanza ilikuwa hatuna utaalamu naye. Kwa baada ya kumkuta yule adui yetu, kwa sababu kwa kipindi kile ilikuwa kwetu sisi chatu ni adui. Lakini kwa sasa hivi chatu biashara, kwa sababu ukampata chatu unaweza kumpeleka sehemu za utalii ukapata maslahi. Lakini kwa wakati ule ilikuwa kwetu chatu ni adui. Kwa hiyo baada ya kumvumbua na kumweza kufanikiwa kumtia mikononi, tukamkata kichwa na mayai tuliteketeza.
Mliyachoma au
Tuliyavunja vunja kwa nani hii.
Ah.
Kwa sababu ukilipiga hivi wakati umetumia nguvu na zile nguvu zikalizidi lile yai, basi yai linavunjika.
Ah.
Lakini kwa kutinajia hivi tu halitetereki.
Alivunjika. Just inakuwa nadonya kama mpira hivi.
Kama mpira.
Ah. Tuseme kwa nini pirika nyingine ya hizo hizo chatu kuonekana unakuwa unafuatilia wewe au vipi?
Sifuatilii, lakini nimejiamini tu kwa upande wa wale wadudu.
Eh. Mm.
Sina uga nao sana.
Mm.
Ela chatu ya kutengeneza, kwa sababu ndo kanakuja kwa mbele ya kutengenezwa.
Mm. Mhm.
Automatically yule kanakuja katengenezwa kwa kukuzuru. Lakini je, hawa chatu wa kawaida tu, nikawa na mwenzangu ambaye kwa kajiandaa vizuri tu hana wasiwasi, basi tunaweza tukamkamata.
Mm. Mm.
Hivi tuseme kwa siku za karibuni mmahi mpata wapi chatu?
Kwa siku za karibuni hakuna.
Hakuna.
Ila kuna karibu mwaka mmoja kuna shehe wetu hapo alitupa taarifa kibandani kwake kwa kuku kuna chatu. Na tulikwenda kule kesha meza kuku hawa wawili.
Wawili.
Tena kulikuwa kuna jogoo kubwa ya samani hiyo, maana thamani yake karibu 200,000 kwa pesa ya kwetu hapa Tanzania. Nilikuwa nipo na vijana wenzangu. Tulikwenda na tukafanikiwa kumtia mikononi, tukamuingiza kwenye polo, jamaa wakamsafirisha wakampeleka Nungwi. Na wakati ule tukaambiwa chatu yule siku alifika shilingi 60,000, sijui shilingi ngapi. Kwa wakati huo.
Lakini alikuwa kiasi ya mita ngapi?
Vile ilikuwa chatu wa kawaida tu, kiasi kima moja, kiasi mita 2.5.
Ah.
Vile alikuwa chatu wa kawaida tu, kiasi kima moja hivi na nusu, kama kiasi mita 2. Mita 2 na nusu kiasi.
Mita 2. Alikuwa si mkubwa.
Ilikuwa si mkubwa, lakini unene ya kuweza kuondokesha za kuweza kuku wawili na jogoo mmoja mkubwa.
Wawili. Ah. Alipona au vipi? Maana kuku wale eh.
Akajogoo kesha mezwa tumboni. Si kama kataniwa, kamezwa hasa huyo akaenda zake tumboni. Kunaona miguu tu hapa kabano ya ule mdomo, kunaona miguu ile.
Ah. Yani sasa tukija, maana kwa pengine siwe ni mzee wa zamani kidogo, unafahamu mengi.
Mie unajua si mzee kwa sababu mie ni mtoto panapo watu wazima, lakini panapo baadhi ya wenzangu ni mpevu, kwa sababu upevu kwa karne tuliyokuwa nayo,
Eh. Eh. Mm.
ukishafika miaka 20 anaye miaka 10 kwake we mpevu.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo mie naweza nikasema karibu miaka 30 sasa hivi nishafika. Kwa hiyo kwa anaye miaka 20 mimi mpevu, kwa sababu nilipopafahamu mimi yeye hakupafahamu.
Ah. Ah. Mm.
Kwa hiyo naweza nikakusimulia kitu cha miaka 30 au 35. Naweza nikakusimulia kile ambacho kuwa nilikiona au kusimuliwa. Na sasa hivi naweza nikakusimulia kitu cha miaka 50, lakini kwa kusimuliwa mie ni wazee, alafu mie na kusimulia ni nyie.
Eh. Ah, ehe. Ndugu mtazamaji, nafikiria unamsikia Bwana Mapanga anavyoeleza. Hivi Bwana Mapanga, nikuulize, hapo zamani ilikuwa shughuli hasa ambazo zinafanyika ni shughuli gani?
Shughuli hasa kwa kizamani ilikuwa ni shughuli wanazojishughulisha wazee wetu ni kilimo.
Kilimo.
Kilimo,
Kingine?
bahari.
Bahari. Bahari ilikuwa mnatumia vyombo gani kwa kipindi hicho?
Kwa kipindi hicho ilikuwa kwa huku kwetu sisi ni vyombo vitatu vikuu: dau, jahazi, ngalawa.
Mm. Mhm. Mm. Ngarawa. Ah.
Vyombo vitatu.
Maana unajua manahodha wa sasa na zamani tofauti.
Kweli manahodha wa sasa na wa zamani tofauti.
Eh. Mm.
Manahodha wa zamani ilikuwa wana hadhari ya hata roho zao.
Eh.
Lakini manahodha wa sasa hawana hadhari ya hata roho zao.
Mm.
Kwa sababu pengine mfano waishatengeneza chombo na chombo kile pengine mapakizi yake tani 1, wana uwezo wa kukipakia tani 1.5 na wakasafiri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mzee wa zamani kaenda kupima kuandika nani ile, maana zamani ilikuwa kuna kwenda mjini kule kuna pasisha chombo, kunapewa pasi ya chombo.
Eh.
Kwa hiyo unapotoka Dar es Salaam kwenda Tanga na unapotoka Tanga kuja Unguja, lazima chombo kinapelekewa karatasi zake za kupasishwa.
Mm. Ehe.
Kwa hiyo kama kilipasishwa kinakuwa na kiwango cha mapakizi yake. Kwa hiyo idadi ya mzigo kuna kuambia bwana we, chombo chako kama jahazi, chombo chako kina uwezo wa kupakia saruji mifuko 500, usizidishe.
Mapakizi yake. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kikafika pale
Mm.
kunazuia, kunasafirisha pakiti za saruji 500. Lakini sasa hivi chombo ambacho kwa usajili wake wa karatasi ni 1,500, pengine mifuko ya saruji 1,500, kitatoka Tanga au Dar es Salaam kule kina mifuko 2,000 kamili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utakikuta hapa ndo mwisho wa chombo.
Eh.
Hapa kuna matalbisi ya kutengeneza yale maturubali kama haya, kutengeneza katoka mwisho huku mpaka mwisho wa pili kule.
Ehe. Mm. Eh.
Ubao baki hapa na kinachofuatia huku ndo yale maturubali.
Maturubali, yaani kinasafiria maturubali, zile mbao zote zishazama.
Ya zishazama. Yaani jahazi ambapo kwa haijapakia kitu kuna kuwa na kidoo kifungwa kamba ndo kunapeleka chini huko, kuna kwenda kuchukua maji mpaka kile kidoo.
Mm. Mm.
Lakini inapopakia kitu una haja ya kile tena.
Unaje?
Unakwenda kunafanya kama hivi.
Mm.
Au hapa hapo paka kitako tu
Yaani hapo ushapakia mzigo.
ushapakia mzigo kuna nawa hivi.
Ah. Sasa Nikuulize kwa pengine manahonza wa zamani ilikuwa wana utaalamu gani wa kusafiria tuseme kama usiku, yaani wanasafiria, maana nimewahi sikia
Wa zamani ilikuwa tu wazee wanasafiria nyota.
Nyota nyota sa eh.
Kwa sababu mimi nilisafiri, sina mzee, lakini huyo nilisafiri naye kwenye chombo vya uvuvi wa jarife, yani uvuvi wa kwenda kulala baharini,
Mm. Mm.
ilikuwa huniambia huku kuna kuwa na nyota zile, kana kwambia nyota ile kuna kwenda mahali fulani, ukaishika nyota ile, na kuishika kuna namna, kwa sababu sijasema kuna kuishike ile kushika kwa yani kuifuata ile nyota kuna namna, ina mashushi yake.
Mm. Mm. Una namna. Ah.
Kwa sababu huwezi ukapata kitu kicho juu huku wakati unakokwenda si juu unakokwenda huku, lakini sasa ile nyota kunaifuata kutokana na mashushi ya kukipeleka chombo mahali.
Mhm. Sasa tuseme ilikuwa miamba mnaitambua kama vipi?
Miamba ni hatarishi kwa mtu yoyote.
Mm.
Miamba ni hatarishi, yani ni mawe au fungu, yani mchanga uliotokeza kwenye bahari au wenye kina kidogo cha maji baharini.
Mm. Tuseme kwa pengine so ilikuwa mnasafiria nyota. Sasa mnajua vipi hapa sehemu hapa kama pana mwamba au vipi?
Wakati kuna safiria nyota, huto safiria nyota na ikakutosheleza nyota.
Mm.
Kuna nyota inakuongoza kwenda mbele, kuna nyota inakuongoza usende huku, kuna nyota inakuongoza ukenda huku kuna maji haba au maji mengi, na ukenda huku ndiyo maeneo husika unakolekea. Lakini kuna kwenda kuna kwenda kuna kwenda ile nyota mpaka ikishakaya hapa kwa kile chombo, ikishakaya hapa, ukishaiwika hapa, maana yake hapo umefinua kitu fulani.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama huko kuna taya, ukishaifinua taya hiyo, taya nyekundu ama taya nyeupe ama taya fulani, hiyo ndio hiyo mahali fulani.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuacha kiongozi nyota, kiongozi nyota kana mpa kiongozi mwingine, ndio ile taya.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuacha nyota kuna kama taya ile, taya niambia nauza fulani ndio ile.
Mm. Ah.
Unaona, kwa sababu Kizimkazi kulikuwa kuna taya juu ya mkungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alama zako zote zinazokuongoza kama kuwa mbali, zikisha kuacha alama zile, ndo kuna ifinua ile taya hiyo juu ya mkungu.
Mm.
Kuna jua taya ile uwakaji wake ina moto wake peka yake.
Ah. Mm.
Ile ili nifike mahali fulani, basi natakiwa ile niweke hapa.
Mm.
Kwa hiyo kile chombo kina sehemu kwa wenyewe wataalamu, kina sehemu karibu 6 ambazo kwa hizo za safari.
Mhm.
Kuna nyota uiweke kichwani pa mgoti, kuna nyota uiweke kwenye damani, kuna nyota uiweke joshini, kuna nyota uiweke, yani tofauti tofauti, kila anaweza kata kwambia alivyopata ujuzi.
Ah. Sasa ni changamoto ambazo mlipitia kwa pengine zamani, labda kupotea, kuburutwa mkapelekwa Kenya, au hakuna mmoja wenu aliyowahi tokezea kama hivyo?
Mimi ndani ya kufanya kazi zangu za bahari niliwahi zama usiku, lakini Mungu alijalia si mkondoni.
Mm.
Mkondoni na mtu anaweza akapoteza maisha, lakini si mkondoni mbali, kwa sababu baada ya popo na maji haba ya huku wapi
Mm. Wa Fuchani. Au?
pale kati na kati tulikuwa tunatoka mkokotoni usiku, mtalai umepamba moto kikweli kweli.
Mm. Mhm.
Tulikuwa tunarudi kuchukua makuti ya vipande yale.
Mm.
Kwa hiyo tulizama, tulikuwa tu watu watatu.
Watatu.
Tulizama pale.
Ah. Sasa mlizama chombo kilienda chini au kilielea?
Chombo kwa bahati nzuri kilikuwa kina makuti, na ile makuti tuliyafunga vizuri sana.
Mm.
Kwa hiyo kilikuwa kinakwelea. Lakini mle kwenye chombo maji ya humu, lakini kinakwelea.
Nakuelewa. Mm. Ah. Sasa kwa jitihada gani hapo tena mlitumia tena mpaka mkafika juu?
Kwanza hatuna jitihada ila Mungu ametuokoa.
Mm.
Kwa hiyo sisi jitihada yetu kubwa Mungu ametuokoa. Na kwa kusema kwa vile Mungu ametuokoa, pia akatutengenezea kupata akili hii kuyapunguza makuti, na baada ya kuyapunguza makuti tukafungua fungua baadhi ya vifaa mle, vikawa mbali na kile chombo, na chombo kikawa kila tukapunguza kitu kinaja juu, kila tukapunguza hiki kinaja, mpaka kikafika kiasi kishaanza kujitokeza chombo sasa kwa mbele kule, kushaona kila kitu, nyuma huku kushaona kila kitu, ila kibaki baadhi ya sehemu tu kati pale, tukaanza tena kupunguza punguza maji, na kila ukapunguza maji ndio kinakuja juu, kila ukapunguza maji kinakuja juu, kwa sababu chombo ilikuwa si kizima.
Mm. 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 Kupunguza maji. Mm.
Hela kilikuja kikosi cha upepo, ape majukumu ya kuheria damani, Ikamshinda kuheria, chombo kikagwa.
Ika.
Kwa hiyo tukafanikiwa kuyapunguza maji.
Mm.
Na tuposhapunguza maji, tukakaa kidogo tukapumzika. Basi baada ya kutengeza tengeza vifaa vyetu,
Mm.
tukaja zetu Kikokwe.
Tuseme kwa pengine hapo zamani hakuna tuseme ndugu yako au kaka yako aliwahi kupotea, kwa pengine alipotea baharini kwenda Kenya, maana ndo sana ukiburuto hapa Kenya Somalia kama ah,
Kaka Makame naye kaka yangu aliwahi kupotea, lakini vehefika Kenya, alifika Pemba.
alifika Pemba. Mm. Maji hayo yalikuwa yanagonga vipi? Naona Pemba rajua kidogo, ukitoka Unguja hapa rajua kidogo hapo.
Unajua maji yalivyo hivi,
Eh.
unaweza ukatoka hapo nyuma kwa mwana hapo, maji yanakupeleka Urawe jua, na ukategemea haya maji takwenda mpaka tafika uchanga wa juu, lakini ukishagawa kwa mwana na Nungwi ukakuta maji yanakwenda kaskazi, na yale yanakwenda yanakupeleka kule juu yakashindwa kukupeleka kule.
Mm. Rajua. Mm. Ah.
Sasa haya yanayokwenda kaskazi ndio yakafanikiwa kukupeleka kaskazi.
Ah.
Kwa hiyo utakwenda kaskazi, huko kaskazi pia kuna maji mengine huko. Unaweza ukabahatika kuna maji yakakurudi za kusini, kwa sababu kuna watu wanapotea Nungwi, wanapelekwa kaskazi, lakini wanaokotwa huku bahari huku unajua tena kusini huku.
Mm. Kwa kusini inakuwa kama vipi? Yaani haya maji yanakuwa yana mzunguko au vipi?
Maji yana mzunguko ya kutoka na kujaa.
Mm.
Kwa hiyo ukabahatika maji yanayokutoa yanaweza kukutoa nje, na ukabahatika kuyapata maji yanayo nguvu ya kujaa ndio yanakutia yanakupeleka ndani.
Mm. Yanakupeleka ndani, yanakupeleka kura jua.
Mara nyingine wakati kwa mkondo huo huko yanaweza kukutoa huku yakakupeleka huku,
Ah. Yatakutoa nje ya Pemba au vipi?
yatakutoa kati ya Pemba na Unguja.
Mm. Ah.
Hapo kati na kati ndo kutakuwa kuna cheza hapo, kwa sababu tizama,
Mm. Mm.
kulizama chombo huku, kulizama chombo cha mzigo, basi kulikuwa kuna chupa za juisi hizi, juisi orange hizi, orange safi hizi zilikuwa zinakotwa huku rajua, zile za chupa za mapira zile zilikuwa zinakotwa huku rajua huku.
Mm. Aha. Za vigae. Ah. Ah.
Pia dugana hilo lilizama huku chojua kwa mwana kwa siku nyingi kidogo, likaja likayokotwa huku ni watu wa Nungwi waja wakavua, wanavua mbungo rajua huko.
Mm. Twanungu. Lilikwama kwenye mng'amba au vipi?
Itakuwa kaje katika tena kupunguka punguka vitu vile yale machupa chupa kuoza kwa maji, ikawa tena ndo linakuja juu.
Ah.
Kwa likaja juu likaonekana kidude kama kisiki. Pengine mfano wake sina uhakika, lakini kwa kufikiria tu, kwa sababu kicho baharini kilicho chini, basi mpaka ufanye utafiti wa kuzamia ndo ukione.
Mm. Mm. Mm.
Ela kije juu wenyewe.
Ah.
Kwa fikira zangu pengine kilikuja juu wenyewe kikatokeza sehemu japo ndogo, watu wakakiona, wakaona wakifuatilia, baada ya kufuatilia ndo hala kumbe chombo, wakafanya utafiti huo wakaweza kukileta Nungwi.
Mm.
Na wakafanikiwa kuleta Nungwi hapo.
Mm. Ah.
Liwe na kubwa.
Ah. Tukija kwenye changamoto kwa pengine ya kilimo, ilikuwa kuna wadudu gani ambao walikuwa wanamzuru, tuseme kama nguruwe, kima na wadudu wengine?
Wakati za mababu kweli kulikuwa kuna nguruwe, kima.
Mm.
Hao walikuwa wana hatarishi kwa upande wa mihogo, mtama, muhindi, hao walikuwa ni hatarishi.
Mm.
Videgedege kama vidokwa na videge vingine, hao walikuwa ni hatarishi kama mtama, choroko, kunde, ilikuwa wanazitafuna tafuna sana, mbayazi, tafuna tafuna tu.
Mm. Ah.
Hao ni hatarishi. Kwa upande wa muhindi tulikuwa kwa Kiswahili cha kwetu kulikuwa kuna minani hii minyembure hii.
Mm.
Kwa lugha za kimji sijui wanaita niseme nzige, lakini nzige husema mipazi yote tu, minzige yote hiyo.
Ah.
Lakini kwa watu wa mjini wanasema nzige, lakini kwa sie kwetu sie huku tunasema minyembure.
Nyembo.
Ikaingia muhindi hao lo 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 lo, nashika adabu na mifuza kubwa ya kidole.
Mm. Ah, sasa kwa pengine tukija si kwa karne hiyo ilikuwa au kwa kipindi hicho ilikuwa kwenye ugonjwa wa chanjo kwa watoto, ilikuwa vifo vya watoto vinakuwaje?
Mifuza. Unajua mazingira haya kwa upande wa hizi chanjo sijui polio nani nini
Mm. Mm.
zilikuwa kama zipo, lakini si za shindano.
Za shindano.
Mtu kana kwenda kule mtoto huja kama ya umri ule kufikia umri ule kana kwenda kana banua hapa kana tojezwa kiduba na kitojo tu pa basi.
Mm. Basi sawa.
Zilikuwa zipo.
Chanjo, lakini ndio na kama kana kwenda mtoto kana banua mdomo hivi, kanalia kanatojezewa tonyo tu ya maji. Chanjo tayari, mpeleke nyumbani. Lakini sasa hivi ndo kuna keje kuna hizo chanjo za mwibogo shindano.
Za shindano hizo shindano nyingi tu. Haya, ndugu mtazamaji, nafikiri leo labda tuishie kwa hapa. Umemsikia Bwana Mapanga huyu alivyoeleza historia za zamani, mengi ya zamani anayajua, na vile vile kuhusiana na le pango pia mengi anayajua. Ukitaka zaidi mfike kwake, ukitaka siri za mle ndani mfike yeye, kwa sababu wao toa kuta, ndo kama alivyoeleza, si wao walivumbua lile pango, ila wamejiwekeza tu, ni wao kama wao.
Wao wamejiekeza kutokana na liko shehia ni kwao.
Liko shia yani kwao, yani
Lakini mazingira ya kulijua undani wake hawajui.
hawajui.
Wasikudanganyeni, hawajui. Hawajui kabisa.
Basi asante sana. Nafikiri hapa tumeshafika.
Katika hifadhi hii tukufu iliyopo nchini Tanzania.
Bwana Mapanga.
Ndio kijana wenyewe yule. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, habari?
Safi kwema.
Karibu hifadhi ya Taifa Ruaha, karibu
Safi safi za safari huko.
Safi.
Tanzania.
Karibuni.
Huu ni urithi wetu na hii ni fahari yetu.
Karibuni, lakini tupo kwenye nani kidogo. Tunatazama picha, si unajua tena mambo nani.
Tanzania safari au vipi?
Yes.
Tanzania safa.
Na
Ndo
Bwana, kwanza samani kwa usumbufu.
ndio.
Ilikuwa tuna shida ya we, tunataka tupate mengi ili na ndugu mtazamaji anufaike na sisi ndugu watangazaji vipi tunufaike.
Ndio. Hamna shida.
Labda ndugu Alfani unaweza ukaanza.
sie lengo tulilokujia hapa, tumekuja kuona hali ya mandhari safi sana kabisa.
Ndio.
Kwanza nikuulize, hii sehemu hii inatumika kama vipi? Naona TV kule.
Unajua hii sehemu kwa watu wa kijijini hapa tunaita Machamani.
Machamani.
Kwa hiyo vitongoji hivi Tazari, Kilimani, Kigunda, Nungwi, wapi huko ukitaja tu Machamani ndo naletwa hapa.
Asante sana ndugu, ila ilikuwa mimi na ombi moja kwanza.
Ndio.
Utaje jina lako ili ndugu mtazamaji akujue na sisi ndugu watangazaji pia tukufahamu.
Asante. Mimi bana naitwa Mwadini Juma Makame, ni mkazi wa kitongoji hichi hapa cha Tazari Mabuzini. Kwa jina la nani usanii Mapanga, Mapanga Mnyamwezi.
Ina maana msanii au vipi?
Unajua si msanii kama wale wa kwenye TV na nani, lakini ni mbunifu tu wa vitu asili. Kwa mfano kama dema,
Kwa vile ndugu Mapanga tulikuja kupata mengi, ilikuwa nianze na hili hili jina.
kufuga ndege. Ndio.
Ilikuwa mimi nataka nijue kwa sababu gani ukaitwa Mapanga.
Unajua kwa nini niitwe Mapanga? Ni habari za hii mifugo. Unajua kipindi siku za nyuma huko tulikuwa tunao wanyama tunafuga. Kwa hiyo hao wanyama ndio walionisababisha mimi nipate jina hili. Kwa sababu hapo kitongoji hicho hapo, si kuna mashimo hapo.
Mapanga.
Hayo mashimo ambayo kwa ndo utalii sasa hivi ndio unaendelezwa hapo, ndio alionisababisha mimi niitwe Mapanga.
Mashimo labda mbona nifahamishe zaidi na mtazamaji anufaike. Mashimo kama vipi?
Yaani mapango.
Mapango. Ina maana yale mapango mvumbuzi wewe au vipi?
Yaani yale mapango. Tukizungumzia uvumbuzi naweza nikajihusisha kwa hivyo. Mimi ni mtu wa kwanza kuingia mlipo, yani hakuna mwingine yoyote, mimi ni mtu wa kwanza kuingia mle mapangoni.
Mtu wa kwanza.
Lakini sasa unajua kutokana na maisha ya kibinadamu ndio hivyo.
Naona sasa mbona wewe uko nyuma pale, tunaenda tukakuta wengine, wewe hatukukuti.
Kwa nini mkawakute wengine mimi msinikute pale? Nilizungumzia maisha. Maisha mara nyingi watu wanasema ni msisumko. Kwa hiyo walikuwa na wamiliki wengine, walijitokeza wamiliki pale wakajifanya ni kwao, kwa hiyo wakalimiliki lile bonde. Lakini asikwambie mtu, mzinduzi wa kwanza, na likariri hilo neno, mzinduzi wa kwanza ndo mimi Mapanga Mnyamwezi, hakuna mwingine. Yaani hakuna mwingine.
Ndugu Mapanga, itabidi turudi kwenye sehemu nyingine kuhusu hili banda hili.
Ndio.
Unaweza ukatuambia ni nani alianzisha hili banda hili? Halafu pia vile vile tunataka tujue jina la hii kempu ni jina gani?
Asante. Tukija kwenye uzinduzi tutaanza zamani kidogo, kwa sababu tulikuwa tunao wazee. Ni kama baba yangu mimi. Baba yangu mimi wakati umri tayari kishakuwa na mkubwa, haya hapa ndio ilikuwa ndo makazi yake, kwa sababu Machamani hii ilikuwa iko kule. Kwa hiyo wakati baba yetu Mzee Juma kishakuwa na umri wa kwamba hawezi, Sehemu hii hapa ndio ilikuwa kana lima lima. Halafu na sisi tunaye kaka yetu kwenye kuzaliwa ni mtu wa pili. Kwa hiyo wao kaka yetu kana kwenda na shughuli zake za kimaisha huko, anaporudi kwenye shughuli zake za kimaisha ndo kanaenda kaka hapa kwenye eneo hili na ule mzee. Na shughuli za ule mzee ilikuwa ni kuchonga chonga madema, miti ile, halafu miti ndo kanatengenezewa madema.
Ah. Madema. Ah.
Kwa hiyo wakati kuna chonga panakuwa na machama. Kwa jina la kwanza, yani automatically hiyo jina inaitwa Puyuya.
Huyu.
Puyuya enza madema. Lakini kila zikakushanyika zinakuwa wingi, kwa hiyo ule wingi ndo ukazalisha neno Machamani.
Ah. Machamani.
Ehe.
Mm.
Ehe.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia tuko na Mwadini Juma Makame aka Mapanga.
Mpanga.
Yes.
Endelea kututizama, utapata mengi, utanufaika. Alfani, twende.
Ah, mi labda nikuulize swali. Hivi hii maskani unasema inaitwa Machamani, lakini sasa mbona hata machama ya kwa madema sasa hivi kuwa au watu wameacha ile kuchonga madema?
Yes. Bado tunaendelea, lakini sasa unajua kipindi hichi ni kipindi cha msimu wa jua.
Mm.
Kwa hiyo ile yale machama kwa jina la kwanza Puyuya zile ilikuwa ni automatically kwa kueshea moto.
Mm. Ah.
Kwa hiyo kina mama ndo unajua tena mambo ya vijijini wanakuja hapa kuziiba kidogo kidogo. Kwa ndio maana imefikia hali hii ya kuona kama ardhi ni tambarare.
Mm.
Lakini kwa vile kulikuwa kuna uasili wa kutengeneza madema, kwa hiyo lile jina Machamani bado lipo.
Mm. Mm.
Hata uje uone hapa ardhi tambarare, yani haina chama, tunafyagia hapa fresh, lakini jina lipo Machamani.
Machamani.
Yes.
Ndugu Mapanga, tukaja kwa upande wa TV ile kule, ilikuwa tunataka tujue ni nyinyi wana Machamani hapa mlijichanga changa au kuna mfadhili alifadhili mpaka mkamiliki TV kama ile pale?
Asante. TV labda nizungumzie, upo ufadhili kweli. Ila huu ufadhili ni kipindi cha kampeni bwana mkubwa.
Ehe.
Kwa hiyo walikuja viongozi wetu hapa Machamani wakafanya mazungumzo na sisi, na sisi tukawaambia sisi tupo kama ni wananchi wenu, na sisi tutakwenda bega kwa bega kukiokoa chama chetu cha CCM.
Mm.
Lakini kwenu nyinyi viongozi wetu tunahitaji na sisi tupate TV. Kwa hiyo walituunga mkono kwa hivyo, wakatuambia tunakwenda bega kwa bega kama mlivyotuambia nyinyi, tutaleta TV. Kwa hiyo wakaleta TV na kingamuzi chake. Kwa ndo mpaka leo ndo tunaendelea vile.
Mm. Ah. Nikuulize, ile TV mnaangalia kwa mipira au habari nyingine zozote zile au vipi? Mnafanya kama vipi? Mm.
TV kuna nyakati tofauti.
Mm.
Kama sasa hivi mimi siangalii mpira, ila naangalia channel ile kama iliyokuwa kwa sasa hivi.
Ehe. Tanzania Safari.
Yes, kwa ajili ya wanyama, kwa sababu ni mpenzi wa kutizama tizama wale wadudu.
Angalia mbuga za Tanzania.
Mbuga za Tanzania, Wakati mimi mwenyewe ni Mtanzania halisi.
Sawa sawa. Mhm. Mm.
Je, ndugu Alfani, kuna la zaidi au?
Ah, la zaidi lipo.
Hebu tupe.
Sasa mimi ningeuliza, nasema TV ilikuwa alitokea mfadhili akadhamini.
Yes.
Je, niulize haya masuala ya umeme vipi, ilikuwa kama vipi?
Umeme pia bado hatujakuwa na sehemu, yani makazi ya kwetu wenyewe.
Umeme king'amuzi. Eh.
Pia tunashukuru alhamdulillah, yupo mjomba wetu, tunaweza tukasema ni mfadhili na yeye, lakini ufadhili wake yeye anatuwezesha, tunamwezesha, kwa sababu kuna wakati anaingiza vocha na kuna wakati tunaingiza vocha.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa umeme ndio tunakwenda hivi, ametuwezesha, tumemwezesha.
Ah. Kwa hiyo ndo inakuwa kama hivi. Sasa labda niulize, hii maskani hapo mwanzo ulisema kuwa mmejenga kama hivi au vipi?
Mwanzo tulikuwa tunategemea miti.
Miti.
Ipo miti kama huu hapa mtunda na huu hapa.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa jioni ndo tuna asubuhi na jioni tunakaa.
Mm. Jioni watu walikuwa wanalala au vipi?
Tulikuwa tunalala.
Palikuwa pamezibwa kama hivi au vipi?
Hapo kwa nani open.
Au Ipiga mvua?
Yes. Ndo geto letu hilo hapo, tunaingia geto mo fresh.
Ah. Mhm.
Kwa hiyo ndugu Mapanga, tuchukulie kimfano hii video kaiona mtu na akataka kufadhili hili banda hili. Mfano katokea mfadhili akasema alijenge ya matofali, je, mtaridhika au vipi?
Haki ya Mungu, ndugu mtangazaji, sisi mpaka hivi sasa dua zetu ziko huko. Atokee mfadhili, atufadhili na atuwezeshe kulijenga hilo banda. Tunampokea kwa mikono yote.
Mm.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama alivyojieleza anaitwa Mwadini Juma Makame aka Mapanga, anapatikana Tazari Mabuzini, na ndo hapa tuko Mabuzini.
Yes. Mabuzini, yes. Hapa Mabuzini.
Kwanza tuje kwenye jina Mabuzini, ndugu Mapanga. Hili jina Mabuzini linatokana na nini? Asili yake hasa ni nini?
Asante ndugu mtangazaji, jina Mabuzini naweza nikakusimulia kama kiufupi tu, kwa sababu mimi ni mtoto mdogo. Ela inavyosemekana kwamba wazee wetu pia na wao hili jina walipata kupitia mifugo.
Mifugo.
Ehe, ilikuwa vibuzibuzi si haba, alhamdulillah wanafuga sana. Kwa hiyo hii mifugo pia ndio ikasababisha kuzalikana hili jina Mabuzini. Lakini kabla ya hao mbuzi ilikuwa inaitwa Tazari yote kwa ujumla.
Ilikuwa inaitwa Tazari.
Kwa ilikuwa yote inajumlishwa Tazari, hamna vitongoji.
Tazari hamna vitongoji. Kwa hiyo vitendo ndio vinavyozalisha jina. Vile vitendo ndio vinavyozalisha jina. Kwa hiyo Mabuzini ni kitendo cha kwanza, ni mfugo wa wanyama.
Mbuzi, kama mbuzi.
Kama mbuzi.
Ilikuwa ni sehemu ambayo inafuga mbuzi.
Tulikuwa tunao mbuzi wengi tu.
Naona watoto kelele nyingi.
Ilikuwa ni sehemu. Unajua watoto ndo kama unavyotambua hii sehemu yetu ni sehemu ya michezo ya watoto. Kwa hiyo ndo kama vile unavyosikia vijana
Ulezi huo lazima.
ulezi.
Sasa tuulize, hii maskani ulisema kwa muda gani lazima utakuja kukuta, maana inavyoonyesha dadi hujaya hapa. Kwa muda gani?
Yaani hapa hii maskani inajaa inakuwa ndogo.
Inakuwa ndogo.
Kushaona kule tulikuwa tuna maturubali mpaka chini, lakini ndo watoto sha na nini. Wakati hasa kuanzia mnamo saa 9 hapo, kwa sababu tunajitegemea wenyewe. Yaani tunajiajiri wenyewe. Kwa hiyo time kama hizi hata mimi siku nyingine hapa nakuwa sipo.
Sawa sawa.
Lakini kama leo ndo nipo, kwa sababu leo ndo sina kazi. Kwa nimeona nitizame wale wadudu kule, lakini wengine wazao maporini, nungwi huko vibaruani mwetu, lakini kuanzia saa 9 hapa ndo makazi yetu.
Lakini ndugu Mapanga, ujue sehemu kama hii haikosi kuja watoto, na hamjapata changamoto yoyote kupitia watoto ambao wanakuja kuangalia hiyo TV?
Changamoto zipo.
Zipo.
Changamoto zipo kwa sababu watoto ni nani hii za kesho.
Nani hii?
Yaani mtoto taifa la kesho.
Taifa la kesho.
Kwa hiyo kama mtoto ni taifa la kesho, lazima taifa ulianzilie hapa sasa hivi. Taifa ni ujenzi. Kwa hiyo kama ni ujenzi uanze msingi. Kwa hiyo mtoto tunatarajia aje atuongoze kesho, lakini kama hana elimu hawezi akaongoza kitu. Kwa hiyo changamoto tunazozipata hapa sisi, lazima tuwafukuze watoto kwa niaba ya shule. Hata wazazi wanaleta malalamiko yao kwamba hapa ni sehemu ya kwanza kuweza kuwasababisha watoto wasisome. Kwa hiyo tunakuwa lazima tuanze mkongoto kuwafukuza watoto.
Kuwafukuza watoto. Kwa hiyo mchana panakuwa pana watu wazima watupu.
Watu wazima watupu.
Tuseme kwa kiwango cha umri gani kuanzia kukaa hapa?
Hapa bana kiwango cha kuanzia miaka 18.
Miaka 18.
Ela hiyo ni katika kanuni zetu za kimachamani. Lakini wapo watoto ambao kuwa tayari wesha sasa sawa sana kusema weshashinda. Tunao vijana wawili watatu hapa ambao kwa ndo tunawatuma wenyewe wanaojifanya miamba. Unaweza kuja kukuta kuanzia miaka 12 mpaka 15 yupo.
Lakini inakuwa si muda wa sukuli au sukuli.
Hata kama muda wa siku, lakini tufanye nini? Anaonyesha kushinda. Mimi hivi ndivyo basi ananitanulia kifua. Nimfanye nini?
Kweli.
Naomba baba kaya.
Sawa sawa. Na pia vipi mtoto kama je huo mzazi wake anakuwa vipi? Hajijui au vipi?
Unajua wazazi na tunao mazungumzo yao. Kwa mfano mtoto kama huyo nyumbani kaondoka, pengine kapewa dubwana aje auze, kwa sababu tunao watoto wana biashara zao hapa. Kwa mfano kuna wengine wanaleta njugu, kuna wengine wanaleta mayai, kuna wengine wanaleta matikti. Kwa hiyo mtoto kama yule mzee wake akileta malalamiko, tunamwambia wewe ni mtu wa kwanza kusababisha mtoto wako asisome. Jiulize hapa aliletwa na nani? Kuna kwa hana hoja, kwa sababu anapojifikiri kweli hapa alimleta yeye kupitia zile biashara zake.
Biashara yake.
Kwa sababu tunamwambia ili asije machamani, wewe usimtume.
Ndugu mtazamaji, nafikiria umemsikia Bwana Mapanga anavyoeleza kuhusu maskani hii ya Machamani. Wanaruhusu wenyewe kwa sababu mtoto ambaye chuoni, muda wa chuoni hawezi kukaa hapa, lazima aende chuoni au muda wa skuli aende skuli. Hapa wanaruhusu kuanzia umri wa miaka 18 kwenda na juu huko, nafikiri hivyo. Lakini kwa muda wa watoto haupo. Na Tukija kwenye swala hili, tuseme kama Bwana Mapanga walishawahi kuja, maana kuna watu mbalimbali tuseme kutoka watu mbalimbali kuja kutafuta maskani kama kuelimisha hivi hapa, wanakuwa wanafika au vipi?
Hapa wanakuja watu. Kwa sababu elimu ni utandawazi.
Mtandawazi.
Kwa hiyo wanakuja watu tofauti, kwa sababu kama nyinyi tunashukuru, pia ni elimu, kwa sababu changamoto hizi zitafika mbali. Kwa hiyo kama zitafika mbali, kuna watu wanaweza wakatuona. Kwa hiyo kama watatuona huko, watatamani na wao waje, na watakuja na michangilio yao. Kwa hiyo pia na hao ambao watatuona
Nakaribisha.
tunawakaribisha.
Sawa sawa. Ndugu mtazamaji, nafikiri ndio unavyomsikia Bwana Mapanga. Hii maskani anasema iko kijiji katika kijiji cha Mabuzini.
Hii ndo Mabuzini.
Hii ndo Mabuzini.
Hii ndo Mabuzini, mingine yote photocopy.
Ehe.
Inapatikana ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja, jimbo la Nungwi, ndani ya TZR ama Tazari Zanzibari, Tanzania.
Tazari. Nikuulize tukisema katika kipindi ambacho cha mapinduzi hapa Tazari haijahusika, yani nikikuuliza kuhusiana na Tazari, haikuhusika watu kwenda kupindua nchi wakati ya ukoloni?
Asante. Pia hili naweza nikalijibu si kwa ufasaha sana, lakini salijibu kutokana na historia za mababu zetu. Unajua simulizi bado zinabaki. Pamoja na kwamba wazee washafika mbele ya haki, lakini simulizi zinabaki. Kwa hiyo simulizi ni kazi, nikizinukuu simulizi zinasema hivi: Tazari ni kitongoji kilichowatoa walioipindua nchi yetu.
Sawa sawa.
Kwa sababu huyo rais wa kwanza ndani ya Zanzibar basi alikuja kukaa Tazari. Hapo mitaa hiyo hapo kati na kati hapo. Hapo kulikuwa kuna banda la zamani, sasa hivi ndio Buranji kwetu. Hilo lilikuwa linaitwa Halipingwa. Hili jina Halipingwa pia lilizalikana huko huko kwenye Kubwani huko.
Kubwa.
Kwa hiyo rais wetu, rais wa kwanza anaitwa Mzee Karume. Alikuja hapo akalala na wazee wakauka hapa kwenda kule, wakaenda wakakabidhiwa majukumu. Na kwa miaka hiyo iliyopita basi ilikuwa wazee wanapata chochote kutoka huko, gamgam zinatolewa kwa sababu ajira tunashukuru.
Unapata tuseme ajira au ajira.
Ajira tunashukuru, zinakuja nafasi. Wanapelekwa kaka zetu, ndugu zetu, tunashukuru.
Tukizungumzia tuseme kaskazini, mbona mnasifika na Tazari kwa na wajezi nini, vitu hivi kweli vipo?
Kweli tunashukuru Mungu katujalia hivyo.
Kweli vipo.
Tazari ni watu wengi wabunifu.
Mabunifu.
Kwa hili hatuko nyuma, wengi wabunifu. Mimi mwenyewe hapa ni mbunifu, tena ubunifu wangu kuanzia vitu kuanzia 6 naweza nikakubunia na nikakutajia kimoja badala ya chingine.
Sita. Seme kitu gani?
Na ndugu Alfani, swala moja, vipi wanasanaa wanaweza wakapatikana ndani ya shia Tazari, wapo ama?
Wana sanaa tunashukuru. Tunao ndugu zetu wanetu wanatoka vizuri. Wanatoka vizuri na kwenye mitandao pia wanapatikana. Lakini ndo kama mie mtu mzima sina mpango wowote, nasikia tu kwenye watu hivi nani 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 wanasimuliwa simuliwa, lakini tunashukuru wapo kwenye mitandao sasa hivi. Mitandao yetu hii, mitandao ya kijamii, ukibonyeza tu huyo unamkuta msanii kutoka kwetu Tazari hapa.
Sawa sawa. Mbona sanaa mwita jitihada, mbona sanaa ni nzuri bora.
Yani mimi mwenyewe napenda sanaa.
Yani
Napenda sanaa.
Hapo hapo ulipokuja kwenye sanaa sasa. Nataka nikuulize na kwa nini unaipenda sanaa?
Na kwa nini nipende sanaa? Unajua inatakiwa binadamu yoyote duniani lazima yeye mwenyewe awe ni msanifu.
Msanii.
Kwa hiyo ukiwa msanifu basi huwezi ukaichukia sanaa, kwa sababu unachokitengeneza wewe kuna mwenzako lazima atakiona, na akakiona katataka na yeye afanye aigize. Kwa hiyo huwezi ukakifanya kitu bila kumuiga msanii, kwa sababu mtengenezaji ndo msanii. Tena mtengenezaji wa kitu chochote ndo msanii. Mimi hapa pengine uje natengeneza dema, ile kazi ikakusapoti kwamba na wewe utengeneze vile, utanipa ushauri kama nikufundishe iwe fundi wako.
Eh.
Lakini baada ya hapo na wewe kutakuwa msanii.
Mm.
Kuna wasanii wale wa kuigiza igiza michezo yetu ile ya harusini wapi, unaona, pia wapo na pia wanafanya hivyo.
Eh. Eh.
Na pia mimi kwa kuona majukwaani, basi hata nami sina fani, lakini pia napenda.
Eh. Unapenda.
Napenda.
Ah, vizuri.
Kwa sababu nitakapofika pale vipo vigezo nilivyokuwa navyo mimi, sataka nimpe mwingine.
Mm.
Kwa hiyo ile ni nafasi ya kwanza kuizungumza pale ili na mwenzangu na yeye apate.
Ah. Hivi nikuulize, kwa maana nafikiria kitu wanakuwa si wengi sana wanakuwa wanakipenda. Tuseme kama Tazari sana, kuna watu wanaipenda, lakini kuna watu lazima watakuwa wanataka kuiua. Sasa kama je hao wanaotaka kuiua, we unataka
Yaani ndugu Alfani, kuna watu wanasema hii sanaa kama uhuni, kwa hiyo atudadavulie, atuambie.
kama uhuni. Mm.
Ama mimi nasema atakayesema sanaa uhuni,
Mm.
hili swala si sahihi.
Sahihi.
Na kama sanaa uhuni, basi anachokitengeneza yeye kitakuwa cha kwake yeye peke yake, na kana kitengeneza kile cha uhuni.
Mm.
Lakini yani masomo ya kwanza duniani, masomo ya kwanza duniani ni sanaa.
Mhm. Sana. Kweli.
Ni sanaa. Kwa mfano hata hawa maswahaba wetu, basi lazima wakute kitu, kile kitu Mungu atengeneze kitu cha kusababisha wao wafafanue.
Mm. Mm.
Sasa kutakifafanua kitu vipi kama huna sanaa?
Ah. Mhm.
Kwa sababu ili uwe na sanaa utumie akili.
Mm.
Ndio inakuja sanaa katika kichwa. Kwa hiyo atakayesema kwamba sanaa haipendi, nasema na yeye hajipendi.
Ah. Mm. Mm.
Ndugu mtazamaji, bado tuko na Mwadini Juma Makame aka Mapanga. Endelea kuangalia ndugu Alfani.
Mm. Sikiliza Mapanga, unajua we nafikiria we ulizaliwa nyuma kidogo eh? Na historia za zamani unazifahamu.
Nyuma kidogo. Japo mbili tatu.
Ehe. Hapo nikuulize, hapo zamani ilikuwa shule ambazo sana wanakuwa watu wanafanya, wanakuwa kama kitu gani? Walikuwa shughuli zao.
Yaani ufahamu wangu mimi, shughuli wazee wazoja wakazisamini sana ni shughuli mbili.
Mm. Shughuli ipi kama hiyo?
Baada ya kilimo,
Mm.
bahari.
Bahari.
Kwa huku kwetu sie vijijini, hizi ni shughuli mbili muhimu wazee wakazifanya. Haya, baada ya hapo, kwa sababu sanaa inajitengeneza.
Mm.
Baada ya hapo kuna mzee wetu hapo, lakini sasa kishafika mbele ya haki.
Mm.
Huyu mzee
Mungu amlaze mahala pema.
anaitwa mzee Haji Habasi.
Ah.
Haji Habasi alikwenda Nungwi, Nungwi akaenda akakutana na mafundi hao. Hivi vya sasa unaposikia kwamba Tazari ndio kuna sanaa ya ujenzi, yani kuna fundi wengi wa jezi.
Eh. Yaani huyo mzee Haji yani ndo mvumbuzi wa kuleta hapa Tazari.
Yani kwa habari ya ujenzi, huyo ni fundi mkuu kwa petu Tazari.
Eh. Eh.
Yani ni mtu wa kwanza kwa petu Tazari kwenda kuichukua hiyo sanaa ya ujenzi akaileta hapa Nungwi huko kwenda kuchukua ufundi akauleta hapa.
Alikwenda wapi Nungwi? Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa akaja akaanzisha, kukawa kuna mafundi wake kama kina Mzee Nondo na wengine kina, lakini Mzee Nondo yuko hai, lakini kama kina Mzalendo washafika mbele ya haki kwa sasa hivi.
Ah. Mm.
Kuna kina Fakiali namba 4, hao tena ndio wanaotuongoza sie, kwa sababu mimi ni mtu wa Tazari, lakini fundi aliyenikamatisha kijiko anatoka Mwambale, na huyo Mwambale kule alipata fundi wake kanatoka Tazari, kwa sababu ujuzi aliuchukua kwa Mzee Koroma kule kule Mwambale, lakini Mzee Koroma akaja soma kwa Mzee Haji Habasi Tazari.
Mm. Mm. Ah. Mm. Mm. Eh, ehe. Yani ndo ingali ile ile.
Ingali ile ile. Kwa hiyo mimi fundi wangu kanatoka Mwambale, lakini uki nani hilia ukafafanua zaidi unapata fundi wetu wanatoka Tazari.
Ingali ile. Mm. Mm. Eh. Tazari.
Mimi Mzee Kasimu, Mzee Koroma, tunabaki kama wanafunzi wa Mzee Haji Habasi.
Mm. Yaani ndo ukifananiza kama kitu kimoja tu nikufahamishe. Mfano, binadamu wa kwanza alikuwa nani? Adamu.
Adamu.
Lakini mimi na wewe tumetofautiana, lakini chipu
Chupikuzi ndo hivyo.
Adamu.
Adamu, yes.
Tuseme katika kilimo ilikuwa kuna changamoto gani ambayo inawakabili? Tuseme kama wadudu kama ng'ombe au nguruwe sijui nini na vingine hivyo.
Changamoto kwa wakati nafahamu mie kulikuwa kuna wadudu wa aina 6.
Mm.
Kwa mfano nguruwe, kima, na kuna kipindi mihindi na ngiwani mafunza nani kwa kwetu lugha ya vijijini nyembure.
Mm. Mm. Nyumbure. Ah.
Halafu na wizi.
Na wizi.
Ehe.
Wizi ilikuwa upo.
Wizi ilikuwa upo, mtu kana kwenda usiku kanaiba mihogo, viazi wa mkuu, mbaazi, mihindi. Ehe.
Tuseme ilikuwa mtu anaiba kwa njaa au kumkomoa mwenzake tu.
Unajua wapo watu wanaiba kwa njaa, kwa sababu mtu anaiba kwa njaa kutamjua. Mtu anaiba kwa njaa anakwenda kuchukua mashina mawili matatu, lakini mtu ambaye kwa kanaiba kipolo kizima
Da, huyo haibi kwa njaa.
haibi kwa njaa.
Ila ndugu Alfani, tujali muda sasa, kwa sababu kuna safari nyingi.
Ehe. Sawa sawa.
Tumpe asante sana Bwana Mwadini Juma aka Mapanga. Tutampata siku nyingine kwa ajili ya kuja kuendeleza hili gurudumu letu hili.
Ndugu mtazamaji, ndo kama ulivyosikia, leo tupo hapa pa Mwadini Juma Makame aka Mapanga.
Ndio.
Basi kwa hiyo bwana Mwadini, shika hii mic. Sema hivi, mimi Mwadini Juma Makame nafunga kipindi chetu kwa muda huu.
Mimi Mwadini Juma Makame nafunga kipindi chetu kwa muda huu. Asante.
Asante.
Asante.